Lazima tuongeze mpango ya manufacturing. Lazima tuwe na viwanda ambayo itatusaidia kuajiri hawa vijana, na ndio unaona Memusi, katika hiyo budget nimesema wale watu wanatuletea sijui kitanda, sijui meza, sijui kiti kutoka China. Nimewaambia tuko na vijana ya kutosha, hata hapa Kajiado wanaweza kutengeneza kitanda. Yaani mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kajiado, kitanda lazima mpaka tuende tununue China? Sio ni upumbavu sana ama namna gani? Kwani hawa vijana wanasomea hapa Masai Technical kazi yao ni nini? Si ndio hiyo? So nimesema kwa hii budget wale watu wanataka kutuletea hiyo furniture kutoka nchi zingine walipe ushuru kubwa sana, kwa sababu tuko na vijana ya kutosha. We want to protect our young people so that they can get jobs. At least the furniture jobs should be left to the young people of Kenya. Tumekubaliana? Nimesema vile vile ili kuongeza viwanda zetu, ile simiti ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, klinka inapatikana Kajiado. Hakuna haja ya sisi kwenda kuagiza simiti kutoka nchi zingine na tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Katika hii mpango nimesema wale watu wanataka kutuletea simiti ni sawa, lakini kwa sababu mnajivinjari mtalipa ushuru zaidi. Sisi tunataka simiti itengenezwe na vijana wa Kenya so that we can have more industries to create cement in Kenya. Nimesema vile vile wale watu wanatuletea chuma hii ambayo inatengenezwa na iron ore ambayo inapatikana hapa, hakuna haja, tuko na factory ya kutosha. Badala ya kuagiza chuma kutoka nje, tuongeze factory ya kutengeneza chuma hapa Kenya, vijana wetu wapate kazi, tuwe na wafanyabiashara, tuongeze hardware ambao watatuuzia na tuongeze hiyo kazi ingine. Sijui kama tunaelewana. So mpango yetu ya pili, mbali na ile ya kwanza ya kupeleka Wakenya kufanya kazi nje, lazima pia tuwe na kazi hapa nyumbani. Ile ya nje haitoshi kwa sababu ile ni ya wenyewe. Lazima pia tupange yetu ya nyumbani, na tumeweka mpango mkubwa ya mambo ya manufacturing. Tumekubaliana ile County Aggregation and Industrial Park ambayo tunajenga hapa, vile vile tutalete vifaa common user facilities ya kupanga agro processing, value addition, manufacturing, ndio tuongeze dhamana kwa ile mazao yetu yote, hata ngozi ya ng'ombe tunataka safari hii, na nimeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya ngozi ya leather value chain. Hatutaki ikifika mwaka 2 ijayo, mimi nitapiga marufuku viatu ambayo inatolewa nje. Sisi tutakuwa tunatengeneza viatu na ngozi ya ng'ombe yetu hapa Kenya. Ngozi yetu tunaenda tunapatia umbwa inakula, si ni kweli? Alafu ngozi ya watu wengine ndio tunaenda kununua na hii bei ghali, sijui shilingi 20,000, sijui shilingi 40,000 viatu. Sio ni upumbavu mingi sana ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Na hakuna ati miujiza inafanyika. Hii ngozi ni hiyo hiyo tu ya ng'ombe, sijui kama tunaelewana. So nimeweka karibu bilioni 2 kwa mambo ya treatment ya ngozi, mutaona katika budget.